Januari tunapeleka wanafunzi wetu mashuleni. Na sisi hapa kwetu Mbeya, wilaya ya Chunya haina kabisa upungufu wa madarasa. Mbeya jiji tulikuwa tuna uhaba madarasa machache, sasa yanaendelea kumaliziwa, kwa hiyo hatuna kabisa uhaba madarasa. Busokelo hatuna uhaba kabisa wa madarasa. Kyela tulikuwa tuna uhaba wa madarasa 23. Mbarali uhaba madarasa 52. Rungwe uhaba madarasa 25. Na wanafunzi waliofaulu nyinyi mnafahamu, wavulana ni zaidi ya wasichana ni zaidi ya 19,000 na wasichana ni zaidi ya 17,000. Maanake tuna 17,000 na 19,000 zaidi. Na unaweza ukaona kwamba sisi tuna wanafunzi wengi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa nitumie nafasi hii kuwaeleza waandishi wa habari kwamba maagizo ya Waziri Mkuu aliyoyatoa kupitia video conference kwamba tuhakikishe madarasa yote yanapatikana kabla ya mwezi wa pili. Sisi mkoa wa Mbeya tutakamilisha madarasa haya kabla tarehe 10 mwezi wa kwanza. Na hii itaambatana na ufunguaji wa shule mpya, shule zinazofundisha masomo ya sayansi na shule ambazo zitakuwa zina mchepuo mmoja wa elimu kwa maana ya wasichana tu na wavulana tu. Lakini hii pia itaambatana na ufunguaji wa shule za English medium. Mpaka sasa mtagundua tumefungua shule ya Mkapa, tumefungua shule ya Magufuli, tumefungua shule ya Azimio. Hizi shule ni shule za mchepuo wa Kiingereza. Na hivi ninavyozungumza, mwezi wa kwanza tutafungua shule kule Nsalaga ya English medium. Na mwezi wa sita tutafungua shule Iwambi ya English medium. Kwa shule hizi zote zitafunguliwa, na tumeanza utaratibu wa kujenga shule kwa ajili ya kuzipeleka juu kwa maana ya utaratibu wa ujenzi wa magorofa. Kwa hiyo swala la wanafunzi ni kuwahamasisha wazazi kuhakikisha watoto wote wanakwenda darasani. Ada zao zimeshalipwa na serikali yetu. Na sisi mkoa wa Mbeya kwenye ada tu za wanafunzi, posho za walimu wakuu na waratibu elimu kata, tunapokea kila mwezi milioni 901 mpaka milioni 938. Kwa mwezi tunapokea milioni 901 mpaka milioni 938. Kila mwezi ni pesa zinaingia kwa ajili ya kuhakikisha tunapeleka ada na ile posho ya madaraka kidogo kwa wale walioteuliwa kuwa wakuu wa shule, walimu wakuu, ma headmaster, ma headmistress pamoja na waratibu elimu kata.